Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema kwamba ofisi yake itapitia na kujiridhisha juu ya majibu ghali yaliyotolewa na kuishauri serikali kuhusu vigezo vya ajira kwa vikosi vya ulinzi na usalama, ikiwemo kigezo cha kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Dr. Tulia ameyasema hayo baada ya hoja ya mbunge George Mwaisongole kutaka serikali kuliangalia hilo.
Ukiangalia wanaomaliza kidato cha 4 ni wanafunzi zaidi ya 500,000, wanaomaliza form 6 ni zaidi ya 200,000, wanaomaliza darasa 7 ni zaidi ya milioni 1, na wote wangependa nafasi ya kuajiriwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa tunapoweka hilo sharti, wanapoweka hilo sharti la kwamba lazima wapitie JKT, linawanyima fursa vijana wetu wengi kupata nafasi ya kujiunga na JKT. Mheshimiwa Spika, mimi naona hili sharti linakinzana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano na sio haki kwa vijana wetu.
Hiki kigezo ambacho kinaendelea kwenye matangazo, wakati hapa ndani mliwahi kujibu kwamba hakitakuwepo kwa sababu nafasi za kwenda Jeshi la Kujenga Taifa hazitolewi kwa kila mtu.
Kwa msingi wa ajira kwenye vyombo vyetu vya usalama na ulinzi, kigezo muhimu sana ambacho tumekuwa tukizingatia ni uzalendo. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu pia kuzingatia wakati wa ajira za watu hawa, pamoja na nia njema sana ya Mheshimiwa mbunge juu ya kutokuwa na ubaguzi, lakini yapo masharti mengine ya kujiunga kwenye vyombo hivi ambavyo kwa namna yoyote ile yanaweza yasimchukue kila Mtanzania. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, shughuli za kijeshi tu zinazofanyika kule kwenye mafunzo, haumtegemei mtu mwenye changamoto ya ulemavu kwa mfano kuingia huko, hata kama angekuwa amepita JKT au hajapita JKT. Kwa hivi, kwa sababu umesema bunge lilishatoa maelekezo kwamba kigezo hicho tusikiweke, naomba tulichukue, tutoe maelekezo kwa wakuu wa vyombo hivi kuzingatia maelekezo ya bunge lako ili matangazo mengine yatakayotokea kigezo hicho kisijitokeze.
Tangazo moja linatoka kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, limetolewa tarehe 9 Januari 2024 na linacho hicho kigezo kinasema awe amehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa au waliopo makambini. Ili halijasema limetolewa lini, lakini linasema mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 20 Februari 2024. Hili linahusu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Maelezo aliyoyatoa yananilazimu ofisi ifuatilie Hansard. Tulisema nini kama bunge kuhusu jambo hili? Wacha tujiridhishe tulitoa maelekezo gani ama tulitoa ushauri gani kwa upande wa serikali, kwa sababu vyombo hivi watu wakishawachukua wao pia wanao uwezo wa kuwapeleka huko JKT, sio lazima wao wameenda kabla. Kwa hiyo ukisema waende kabla ndio changamoto hii inajitokeza. Lakini kwa sababu hoja ni kwamba tayari bunge lilishawahi kulisema hili jambo huko nyuma, lazima nijiridhishe tulilisema kwa namna gani, ili nisilitoe kwenu tujadili leo alafu tukasema jambo pengine tofauti na tulichosema mwanzo, ama kama mwanzo hatukusema basi tutalisema sasa.